Za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 11 2024. Bado kidogo tu tumalize mwaka 2024, tuanze sasa mwaka mpya. I hope umeshajiandaa kabisa kuandaa ratiba yako na mipango yako ya mwaka 2025. Kipi Mungu natamani akutendee. Sawa, asubuhi ya leo katika magazeti uko nami Pendo Gordon. Ndugu yangu leo Alvin hatutokuwepo naye, lakini naamini tutajumuika naye hapo kesho. Katika magazeti asubuhi ya leo, gazeti la Majira hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele, Samia anika mpango wa kuikabili saratani wa kuongeza vituo vya uchunguzi matibabu ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia wenye thamani ya euro milioni 59. Habari hii unapata katika ukurasa namba 9. Kwa hiyo sasa hivi maboresho yanaanza kufanyika na serikali ya awamu ya sita, hakika mambo yatakuwa sawa vilivyo. Instead of kwenda nje ya nchi, basi Tanzania tutatumia teknolojia nzuri tu ya kuwekeza kwa ajili ya kufanya matibabu kwa ajili ya wale wote wanaosumbuliwa na saratani. Tanzania yaipongeza AU kusaidia masuala ya bajeti. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Pia waziri mkuu wa Haiti atimuliwa kazi. Baraza la mpito la rais la Haiti limemfukuza kazi waziri mkuu wa nchi hiyo Garry Conille aliyehudumia madaraka kwa miezi 6 peke yake tu. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia habari nyingine katika gazeti la Majira, Rais Biden na Trump kujadili vita vya Ukraine na mengineyo. Habari unapata katika ukurasa namba 19, ambapo tunategemea kwamba hapo Januari Trump ataapishwa kuwa rais wa Marekani wa 47. Lakini gazeti lingine la Mwananchi, sarakasi za uchaguzi, malalamiko ya mapingamizi kuenguliwa kwa wagombea yashika kasi, kigezo cha kazi kuchezewa kwa herufi za majina, kukosea miaka ya kuzaliwa vyatajwa chanzo cha tatizo. TAMISEMI yataja utaratibu wa kukata rufani. Lakini pia habari nyingine hapa tuna siri kupungua kwa maumivu ya dola. Habari unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Mwananchi. Hakikisha unanunua nakala yako tu kupata habari mbalimbali ambazo zimeandaliwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, chawa watumia kupenyeza rushwa. Hapa sasa lengo wagombea wajitoa uchaguzi wa mitaa, wapiga kura wanao waandaliwa asante yao. Endelea katika ukurasa namba 2. Novemba 27 tutaelewa yupi ni yupi, nani anastahili kuwa kiongozi bora wa mtu. Sasa hapa tutajua Novemba 27 tutakapoenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Wakulima warejeshewa mifuko ya viatilifu vya korosho iliyofanyiwa mchezo mchafu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 7 katika gazeti la Nipashe. Wanaswa na shaba zinazodaiwa za CGR. La, hii tulikuwa tunasikia kwamba watu wanakuwa wanaiba zile nyaya za kule, wanaiba vyuma, wanaiba vitu mbalimbali. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Ukitaka kujua taarifa zaidi, nunua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii upate taarifa mbalimbali. Tanzania yajiimarisha matumizi ya nyuklia. Dr. Mwinyi atoa maagizo kuzalisha umeme. Kitila aeleza upekee wa Mafuru, alitoa maoni rasmi dira ya 2050 akiwa kitandani India. Baraza la mawaziri mbioni kufanya kazi kidigitali. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Mkutano tabia nchi waanza joto kuvunja rekodi duniani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Ukitaka kununua nakala za magazeti zako unazozipendelea kuziendelea kuzisoma, hakikisha unaenda kwenye sehemu pale ambapo wanapouza kwa bei utakayoambiwa, uende ukasome kwa uzuri kabisa zile habari ambazo zimeandikwa na uweze kupata jambo fulani. Sawa mtazamaji, mimi nikushukuru sana kuchagua na kuendelea kuangalia SQF TV kwa habari mbalimbali, burudani pamoja na elimu ambazo tunaendelea kukutolea hapa. Lakini pia nikushukuru kwa kuendelea kuchagua kutazama magazeti asubuhi ya leo. Ulikopo nami Pendo Gordon, nikutakie asubuhi njema. Tukutane baadaye katika habari za mchana.